The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Mungu akitumana wanapuuza, lakini akishatenda vile ambavyo alikuwa anasema, watu wanapea credits kitu kingine.
Hiyo hutokana na desturi ya kisasa, kwa sababu kumekuwa mazungumzo ya kila aina ya kwamba watu thinking pattern inaonyesha kwamba ni kama kila kitu kinatendeka tunauliza maswali, ni nani huyo ametenda? Na kwa hivyo ndio unaona watu wengi wamekuwa na desturi ya kwamba mtu hawezi kutajirika kwa kufanya bidii, lazima ametumia panya route ya majini. Hilo njia ya kufikiria ni bofu, kwa sababu inaleta utatanishi juu ya kuamini Mungu. Watu wengi mpaka wanaona kwamba ni kama ni lazima ati kila kitu kijana amefanikiwa amepata majini, mtu fulani amefanya biashara ama harvest yake amepata majini. Jambo hilo si la kiungu, ni ya kishetani. Na ningeomba watu wa Mungu tuweze kujihadhari na mambo kama hayo, tuamini kwamba Mungu wetu ni muweza. Ndio tumekuwa tukifundisha uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu hauna, tulisema Jumapili iliyopita, hauna formula na hauna mipaka. Akiamua kubariki Mutuku, mtu asianze kusema ni majini.
Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Syombua na Pastor Amina. Swali langu ni je, kwa nini Yuda husemwa alimsaliti Yesu ili hali ilipangwa atafanya hivyo? Ikumbukwe alijileta kama mfuasi wa Yesu. Pastor, fafanua kidogo. Pili, ni vyema walivyofanya Wafilipino kumjumuisha mwanamke kwa kumsulubisha kwenye sherehe za Pasaka iliyopita. Nafasi ya mwanamke hapo ina maana gani? Huyu anaitwa Amiani Watatu.
Kwanza tujibu hiyo ya pili ya kule Ufilipino. Hakuna nafasi sasa ya mtu mwingine kufa kwa ajili yetu. Neno linasema Yesu Kristo wa Ibrania alikufa once and for all kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo asioni vile mtu ataweza kuamka na kusema nisulubiwe leo kwa ajili ya watu. Mungu alitoa huyu mwana wake kwa ajili ya watu. Kwa hivyo watu kuchukua nafasi siku kama hizi na kuchukua mtu fulani kumpeleka katika msalaba haitasaidia. Ndio anauliza walifanya vizuri au hawakufanya vizuri. Hiyo ni kutesa mwanadamu akiwa tayari amefiwa na gharama yake imelipwa. Hamna haja kufa mara ya pili mwingine kwa ajili ya watu. Jukumu la kuangalia sadaka na kusema sadaka hii inafaa si la kanisa, ni ya Mungu, ni ya Mungu. Lakini Mungu anaweza tumia watu. Kwa mfano, kama najua kabisa nilikuona jana ukiiba, nilikuona niko na testimony na umenikonifirmia uliiba. Mimi kama mchungaji nakwambia hiyo uliiba, tafadhali usitolee Mungu. Kwa maana Mungu aangalii unachotoa, anaangalia motive ya moyo. Na hapo Syombua watu wengi tumekosa. Tafadhali wasikilizaji, sadaka ya ikubaliki kwa Mungu kwa sababu ya jinsi ilivyo kubwa ama jinsi ya mambo fulani, ni kwa sababu ya moyo. Kama moyo wangu unajua niliiba hii pesa na naenda kutoa sadaka, ni juu yangu. Shida si sadaka, shida ni moyo. Mimi nielimishe Wakenya kidogo.
Pesa haina shida.
Shida si pesa, shida ni moyo. Kama moyo wako unajua hii niliiba, Mungu anakuambia hiyo sadaka hainifai kwa sababu uliichukua si baraka, haikutokana na kubarikiwa. Sadaka wanarudisha kile tumepewa na Mungu kama baraka. Sasa ile nimetumia nguvu kunyang'anya watu nikuje kutupeana tena. Shida si mchungaji na deacons na watu wa kanisa, shida ni moyo unaotoa. So mimi ningeulizwa shida ya sadaka, ningesema sadaka iache kuzungumziwa. Tuzungumzie mioyo ya watu.
Mioyo ya watu.
Ndipo akaambia Samueli, mimi naangalia moyo, siangalii kinacholetwa. Kwa yule mama mjane, mama akazungumzia akasema hao wengine wametoa wote, lakini mimi sikuangalia ile wameleta magunia, niliangalia motive, nia ya moyo. Na kuna watu huleta sadaka sababu anataka wapone. Kuna watu wanaleta sadaka sababu wanataka watoto wao wapite shule. Mimi nimeombea watu, naona mtu anipatia bahasha, anataka asaidike, anafikiria sadaka hiyo ataisukuma na ni kusukuma Mungu. Mungu hahitaji sadaka. Alimwambia Samueli 1 Samuel 13 kwamba sifurahishwi na sadaka zenu. Uovu wa mioyo yenu ndio shida yangu. So inaonekana leo ukipata 50 bob na upelekee Mungu, ikiwa moyo ni safi, hiyo ni sadaka kubwa sana. So ningetaka niambie Wakenya, tafadhali hii mjadala inaendelea kwa sasa. Chunga usijiingize kwa kitu uelewi. Sadaka ni jukumu ya Mungu, ya mwanadamu kibinafsi na ni command ya Mungu.
Kwa muumba wake.
Lakini mtoaji ndiyo mwenye. Mchungaji ana jukumu ya kukwambia sadaka yako situkubali, tulikuona jana kwa television uko na corruption mbaya. Hatutaweza kuzuia hivyo kwa sababu moyo upimwa na Mungu. Jambo hilo. Lakini Kenyans tusikae chini tuanze kusema sadaka ya mwanasiasa fulani ni mbaya juu ya uvumi tunaosikia. Na wanasiasa ninawatangazia mahali walipo, endeni makanisani mahali mnaenda, toeni sadaka. Sadaka ikisha kufika kwa mfuko ya Mungu, Huwa tunaiombea kama wachungaji. Kuzungumzia sadaka baraka, huwa tunasema kwa kifupi, Mungu pokea, na wewe unajua motive ya wale wametoa. Lakini sadaka haina uchafu, uchafu ni moyo wa mtu. Pesa ni pesa, ikitakaswa inatumika. Hilo ndio jambo ningetaka Wakenya waelewe. Ndio unaonanga wachungaji wanawekelea mikono, wanaombea. Napenda vile Catholic wanaleta ikiimbiwa na kikundi kubwa. Sasa huwezi kusema poleni, nilikuwa na 500 yangu hapo unirudishie.
Wacha nichukue kabla.
Wacha nichukue. Unaambiwa tayari pole, Mungu atakubariki siku nyingine. Hii tumeshaweka mikononi mwako. Ushauri wangu kwa Wakenya kwa mambo ya pesa ya ufisadi. Kama una ushahidi hii ni ufisadi, ni mwenye kutoa tu anajua mahali alitoa. Kama moyo wake una shida, anamjua Mungu, anakuja kanisa kwa sababu anamjua Mungu, atajua sadaka si ya kutoa. Na hakuna mahali Mungu amekwambia lazima utoe sadaka. Unaweza kuja na ulilie Mungu, mwambie sina pesa ile niko nayo nilitoa mahali pabaya, sitaki kuipeana hapa mpaka nirudi nikatubu nirudishie mwenyewe. Hiyo itakuwa bit. That's why the Bible says hata ukiwa na shida rudi nyuma ukosoe na ulete hiyo sadaka. God is
Amen. Wow.
The People Station. Radio Citizen. Radio number one.